Mbona umechelewa sana Mbalapi?
Ah, sorry bosi. Ilikuwa kuna mambo namalizia.
Jitahidi kwenda na muda. Nimekuita hapa nina kazi moja tu nataka uifanye.
Kazi? Kazi gani tena?
Nataka umteke Mo na umlete mikononi mwangu haraka sana iwezekanavyo.
Sasa bosi, hiyo kazi mimi nitaiwezaje? Maana umeniambia nisimshirikishe mtu yeyote yule. Sasa mimi peke yangu nitaiweza?
Mbalapi, nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana. Na mpaka nakufuata wewe na kuambia nataka uifanye hii kazi peke yako. Ina maana najua uwezo wako vizuri sana. Kwa hiyo wewe utajua utakachokifanya. Fanya vyovyote unavyoweza umlete Mo mikononi mwangu ndani ya siku mbili hizi hizi.
Sawa. Mimi nitaifanya hiyo kazi. Lakini bosi, vipi kuhusu mshiko?
Kila siku unaniuliza swali kama hilo. Kwani kuna siku ulishawahi kufanya kazi na mimi nisikulipe pesa yako? Anyway, nitakuingizia advance kwenye akaunti yako. Alafu pesa nyingine utaipata baada ya kumaliza kazi.
Oh, sawa. Lakini bosi, hii kazi ni ngumu sana. Tafadhali naomba kidogo nipe pesa kiwango cha juu. Maana ni kazi ya kuhatarisha maisha yangu.
Muhimu ni wewe ufanye kazi yangu kama ninavyotaka. Na kama ukifanikiwa kufanya hii kazi vizuri, basi mimi nitakulipa pesa ambayo sijawahi kukulipa tangu uanze kufanya kazi na mimi. Kwa sababu huu ni wakati wa Mo kujutia makosa aliyoyafanya. Na huu ndio muda wangu wa kulipiza kisasi kwa mambo yote aliyowahi kunifanyia. Kwa hiyo kazi yako ndio itakao kukupa pesa nyingi.
Basi limeisha hilo bosi. Kazi yako nitaifanya.
Okay, mimi nawahi, uwe na siku njema.
Sawa. Wa sigara.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukicha, amejawa na tamaa, hana utu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali,
Habari yako binti?
Salama.
Samani, tunamuulizia Happy, tumemkuta?
Hapana, hayupo.
Mimi najua kwamba Happy anaishi hapa na upo naye sasa hivi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba tuambie ni wapi alipo, kwa sababu kuna tukio kubwa sana amelifanya, na kama ukijaribu kutuficha, hata wewe pia unaweza ukaingia kwenye haya matatizo.
Mimi kiukweli sifahamu alipo. Eti kama ningejua ningewaambia tu.
ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali.
Lakini si alikuwa anaishi mahali hapa?
Ndiyo.
Basi sawa. Ila nikuombe kitu kimoja. Tunaomba kama utojali tuondoke na wewe kwa sababu tuna maswali yetu kadhaa tunahitaji kukuuliza. Huna haja kuwa na hofu na kuhakikishia usalama, hakuna kitu kibaya.
Sawa.
Wow. Kwa leo ndio umependa kupokea simu zangu, si ndio? Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini sana. Jifiche popote pale unapopajua wewe Mo, lakini kaa ukijua lazima ipo siku nitakutia mikononi mwangu. Na kama nikishindwa kufanya hivyo, basi nitapeleka ushahidi wote polisi.
Hebu naomba nikwambie kitu kimoja mwanamke. Hebu acha kunitisha. Alafu vile vile ni ushahidi gani ambao uko na wewe mpaka unaamini hicho kitu kama mimi nimekifanya? Nisikilize. Sijawahi kutishiwa na mwanamke hata siku moja katika maisha yangu. Ninafikiri labda utakuwa ni mwanamke wa kwanza. Sasa nisikilize. Kama unahitaji kufanya beef, mimi hata beef naliweza vile vile. Sasa endelea kufanya.
Oh, kumbe. Sasa basi, meseji zote ulizokuwa ukimtumia mdogo wangu za kumtishia kutoa mimba ninazo. Na kila kitu ulichokuwa unamfanyia mdogo wangu ninacho. Manyanyaso yote uliyokuwa unamfanyia, mimi nilikuwa namwambia akurekodi. Kwa hiyo ushahidi upo. Na kama hiyo haitoshi, nilimpiga picha pale nilipomkuta mmemtoa mimba. Kwa hiyo jiandae.
Nifanye nini ili nipate simu ya Happy? Naamini nikiipata tu nitafuta ushahidi wote na hakuna kitachotokea, na hata aende simu yoyote ile, ushahidi atakuwa hana.
Mapenzi yanatesa, yanauma,
Unajua mapenzi yana nguvu sana. Kwa nini nisimtafute Chamo naongea naye vizuri? Kwa jinsi anavyonipenda yule binti, kama nikimdanganya tu vizuri, lazima atanisaidia. Wacha nifanye hivyo kwanza. Yeah.
mali humpa ukita, amejawa na tamaa, hana utu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali, ushirikina mauaji
Habari yako mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako aliyekuambia naweza nikawa na mwanaume mkatili namna hiyo? Ni nani?
Najua kiukweli nimekukosea sana mpenzi wangu, lakini kiukweli niko hapa kwa ajili ya kukiri makosa yangu tu. Naomba tu nisamehe mpenzi wangu, na nimekupigia simu kwa jambo moja tu la heri ambayo kukwambia. Yaani kiukweli katika moyo wangu nimeapa kuja kutoa barua kwako. Yaani kiukweli nahitaji nilete posa hapo, nije nikuoe hata sasa hivi kama utahitaji kwa hilo, na kama utojali mpenzi wangu, basi naomba tuonane ili mradi tuweze kulidiscuss hili jambo kwa ukubwa sana.
Nisikilize Mo, mimi sio mtoto kiasi hicho. Kuanzia leo sitaki kuona kitu chochote kile kwenye simu yako. Sijui umenielewa? Malaya gaidi wewe.
yanatesa, yanauma, yanachoma. Mapenzi yanatesa, yanauma, yanatesa, yanauma.
Dada, samahani, njoo mara moja. Daepi, nimeona Shem Sarungi na kwa mtu kaongozana naye. Alafu mkuja mpaka hapo kumfuata Dafeti. Alafu anaona kabisa ni wanaharaka, sio atakuwa anaelekea wapi?
Sarungi?
Shem Sarungi.
Hivi Sarungi mimi ananitafuta kitu gani?
Yaani nimeenda mpaka nyumbani kwake, amenifukuza, bado amekuja hapa. Sasa na huyo Feti tulikuwa tunaenda naye wapi?
Ukweli sifahamu dada yangu.
Yaani nitakachomfanya huyu Sarungi huyu. Na ameondoka muda mrefu.
Sio muda sana.
Wameelekea?
Hapa sasa kuna mtihani kwa sababu hata sielewi wameelekea wapi. Ila wamepita huku.
Sawa.
Mwanangu, Mo tayari kashaleta barua. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba usije ukafanya jambo lolote la kunitia aibu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Siwezi kutia aibu, lakini nawe pia usiende nje ya makubaliano. Naomba ufanye kama tulivyokubaliana.
Kuhusu mimi usijali kabisa. Nitafanya kama tulivyokubaliana. Lakini vipi kuhusu wewe mwanaume wako? Tusije sisi tukaandaa kila kitu hapa, kila kitu kikaa sawa, afu mwisho wa siku mkaja mkaniharibia mimi kila kitu nikaja kupata aibu.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi,
Kuhusu huyo mama, hata sikutie pressure kwa sababu mimi najua nini nitaongea naye. Kwa hiyo nitamalizana naye, wala hata sikuwazishe kabisa.
Sawa, basi kama ni hivyo, ningependa leo leo uende ukaongee naye na umkatae kabisa, mwachane. Msije mkarudiana kwa jambo lingine lolote lile.
yanatesa, yanauma, yanachoma.
Haya.
Feti, hawa watu waliokuja kuchukua hapo walikupeleka wapi?
Kuna sehemu walinipeleka na walikuwa wananiuliza maswali kuhusu wewe.
Maswali gani haya?
Walikuwa wananiuliza kuhusu wewe kuwa kwamba kuna kitu umekifanya na cha uhalifu. Hivyo walikuwa nakutafuta. Lakini kama wangekukuta hapa basi wangeondoka na wewe.
Uhalifu? Hasa uhalifu gani mimi ambao nimefanya? Kona umeambia kama mimi niko hapa.
Mimi sijui. Ila nimewambia kwamba wewe hapa haupo.
Na huyo mtu mwingine alikuwa ni nani?
Alikuwa ni askari. Naenda amepewa jukumu la kuhakikisha mpaka wewe unapatikana.
Okay, sawa. Mimi nitajua ni kitu gani nifanye.
Baby, yani kiukweli siku ya leo nakuwa na furaha sana, na hii furaha kiukweli nilikuwa naitafuta kwa muda mwingi sana mpenzi wangu.
Kiukweli mpenzi wangu, hata mimi leo nimefurahi pia, nipo na wewe, najisikia raha.
Na kiukweli furaha yangu mpenzi wangu, yani ninashukuru sana kuja katika maisha yangu, kwa sababu hichi kitu nilikuwa nakitafuta muda mrefu sana. Yani nimshukuru sana Allah kwa kunijalia maombi yangu.
Lakini Mo, natarajia vitu vizuri zaidi kutoka kwako. Yaani ukisema umebadilika umaanisha umebadilika kweli. Tunatakiwa tufanye maisha.
Yeah. Tena kiukweli mpenzi wangu, I have surprise for you.
Surprise. Surprise gani?
Nimeshakwambia surprise. Kwa nini unahitaji kujua sasa?
No babe, no. Nataka kujua surprise gani. Maana unaweza ukaniletea siku yenyewe ukaniangusha na pressure bure nikafa. Kwa hiyo nataka nijue mapema nijiandae.
Ni zawadi nzuri sana kiukweli mpenzi wangu. Yaani siku ya ndoa yetu. Ile siku ambayo mimi nakuja kukuchukua wewe nyumbani, nina zawadi yako kubwa sana ambayo nitakuja nayo siku hiyo.
Niambie kitu gani? Nataka kujua, niambie hicho kitu. Niambie sasa.
Sasa kwa unahitaji kujua mapema mapema hivi hata kabla ndoa yenyewe haijafika mpenzi wangu. Okay, sawa. Mimi kiukweli najisikia vibaya sana mpenzi wangu kukuona ambao unahangaika hangaika ukitembea kwa miguu miwili. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nahitaji utembelee miguu minne.
Miguu minne unamaanisha nini? Yaani nitembelee mnyama au sikuelewi?
Acha utoto basi. Yaani kwa kifupi ninahitaji siku ya ndoa yetu. Siku nakuja kukuchukua mpenzi wangu. Ninahitaji nije nikuletee na gari utembelee kuanzia sasa hivi. Usio unachoka kabisa kutembea barabarani mpenzi wangu.
Babe, seriously?
Yeah.
Ngoja kwanza, yaani kwanza nahisi sikuelewi. Gari unamaanisha gari sielewi. Hebu niambie vizuri.
Amini hivyo mpenzi wangu, na nafanya haya kwa sababu nakupenda sana.
Mo, unanunulia gari?
Believe me baby. Na nafanya haya kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu.
Mo, nakupenda pia na yani nahisi sijutii kabisa kukutana na wewe.
Hata mimi nafurahi pia mpenzi wangu. Kwa hiyo furahia kuwa umepata mwanaume sahihi katika maisha yako.
Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukicha, amejawa na tamaa, hana utu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali.
Habari yako Mary?
Salama za kwako?
Nzuri tu. Dawa ndo hizi hapa. Fanya kama nilivyokuelekeza. Vinginevyo usipokuwa makini, sio tu kumpoteza mtoto, unaweza ukampoteza mdogo wako kabisa.
Sawa, nitakuwa makini na nitahakikisha hakuna chochote kibaya kinachotokea.
Lakini kukitokea tatizo lolote, usiache kunijulisha.
Haina shida, nitakufahamisha mapema sana. Ila nashukuru sana, umenisaidia vya kutosha.
Usijali, kuwa na amani.
Pinki, unajua umeniita hapa alafu ongee kitu chochote kile. Na simu zako zimekuwa za ghafla ghafla. Shida nini mama?
Sarungi, naomba unisikilize kwa makini. Mimi sijaja hapa ili unielewe, wala sina haja ya wewe kunielewa mimi. Nimekuja hapa nina jambo moja tu.
Kuanzia leo hii tunavyozungumza, mimi na wewe basi.